Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wahda. Allahumma salli wa sallim ala man la nabiyya ba'dah. Sallu alayka ya Rasul Allah, ya Abal Qasim. Wallahi ma tala'at ash-shamsi wala gharbat illa wa hubbuka makruna bi anfasi. Wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa kana hadithuka bayna al-jullasi. Wala rafa'tu ka'sa min dhama'in illa wajadtu al-khayala minka fil kasi. Uhibbu an-nabiyya wa ummata an-nabiyya wa azwaja an-nabiyya wa dhurriyyata an-nabiyya hudata al-anam. Wa inni la arju bihubbi lahum min Allahi al-afwa wa husni al-khitam. Allahumma ahsini khitamana jami'a ya rabbil alamin. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, ama tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hakika tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani ya 15 au funga ya 15, ni jambo la kheri, la baraka, la thawabu na fadhila, kuwa na afya njema na tukiwa tuko hai na bado tukitekeleza ibada hii yenye thawabu kubwa ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hapo hapo vile vile tunaziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, popote pale duniani mlipo, ni mimi mtoa mada wenu, ni mimi ad-Doktor Al-Habib Al-Sharifu Maponyo Saba. Maponyo Saba, kuponya dakika 7. Surat Al-Fatiha ina aya 7. Safa na Marwa mzunguko wa mara 7, mzunguko wa tawaf katika Al-Kaaba mara 7, ardhi ziko 7, mbingu ziko 7, mwanadamu ana tundu 7. Hii saba saba hii ina siri kubwa, sab'atu min al-mathan wal Qur'an al-azim, aya 7 za kujirudia rudia na Qur'ani iliyotukuka, iliyotakasika na yenye mwongozo wa kutosha. Kwa mimi kwa maarufu ni Sharifu Maponyo Saba, kupona dakika 7, umezidi sana kwa muda wa siku 7, bitawfiqillah almaula jalla wa ala, insha Allah taala. Yeye Allah ndio mwenye kutuwafikisha na kutupa nguvu hizi, na Mwenyezi Mungu Subhana jalla wa ala amenijalia karamat, ni karama maalumu, kanipa nguvu maalumu yenye siri maalumu kwa kuwasaidia watu wanadamu wenzangu mbalimbali, ushauri na saha, dua, maombi, mambo mbalimbali ya kutatua matatizo ya watu pamoja na maradhi vile vile, na katika mambo ya dawa. Hiki ni kipaji, ni mawahib au mawahiba, sio kila mmoja amepewa. Baadhi ya waja aliowapenda mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa haya. Fuatana na mimi kwenye video zangu mbalimbali, utayaona moja katika mawahiba, vipaji na karamat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amenijalia na pia amenipa karama hizo za kutatua matatizo ya watu, maradhi ya watu, shida za watu, pamoja na ushauri papo kwa hapo kwa yule mwenye kuamini na mwenye imani yaqina sahiha, hapo kwa hapo, na ikizidi ni siku 7 au masaa 7, khalas albalath, na mtu yule anapata nusra na Mwenyezi Mungu anaweza kumuongoza. Niko Dodoma, tunapatikana Dodoma, ofisi zetu ziko Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki, maeneo ya Nkuhungu hapa Dodoma nchini Tanzania. Ama utangulizi wa chaneli yetu hii bora ya Sharif Maponyo Saba, leo tunazungumzia a'lamul jinni, kwa maana ulimwengu wa majini, ayu alamu shayatin, ulimwengu wa mashaitani. Mashaitani hawa wakiasi wanaitwa mashaitani, lakini katika hali ya kawaida wanaitwa majini. Lakini wakiasi amri za Allah na wakafanya yale mabaya ya kimaasi wal kufuru washirki, hawa wanakuwa ni mashaitani. Wanawasumbua watu wengi katika mambo mengi, katika jini mahaba, mashaitani mahaba, ndoto mbaya, maradhi yasiyoeleweka, ibada kuvurugika, hasira nyingi, jazba nyingi, kutaka kujiua, kukata tamaa, mifupa kuuma, moyo kwenda mbio, mapigo ya moyo, tumbo kuuma, maradhi ya kichwa. Moja katika asbabu zao hawa ndiyo wanasababisha. Bilhadithi sahih, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ashaitani yajri fil majri ad-dam ban adam, siku zote mashaitani huwa wanacheza na kupita ndani ya mishipa ya wanadamu. Huwezi kuepuka mtihani huu isipokuwa kwa idhini ya Allah, na ukaja tukakupa ushauri na saha na tukakupa dua zenye karamati wal qabul wa tawfiq bihaulillah, Mwenyezi Mungu anaweza kukunusuru. Hawa viumbe ni hatari sana, hawa viumbe ni hatari sana.
Hivi wewe hujawahi kuona mwanamke anayokataa ndoa? Ana miaka 40 mpaka miaka 45 mpaka 50. Ukimtajia ndoa tu ugomvi, akija mchumba tu ugomvi, akikaribiwa na mwanamume huchukia, lakini usiku na mwanamume wake. Hilo moja hatujawahi kulisikia. Hujawahi kuona mtu ambaye anaambiwa ana pressure ya kupanda na kushuka, katumia dawa mbalimbali, lakini bado ana matatizo ya pressure, moyo bado unamuuma na matatizo kama haya. Haya yote ni masababu katika maradhi ya kishetani. Yuko shetani mmoja anaitwa Khinzab. Huyu Khinzab mal'un, yeye kazi yake ni kuwatia watu wasiwasi katika ibada, kuwatia wasiwasi katika mambo ya kheri, kuwatia wasiwasi katika mambo mazuri, kutoa sadaka, kuswali, kuhiji, huruma, ubinadamu, hofu, uoga, kutikisika mwili, kutikisika mishipa ya damu. Anaitwa Khinzab. Hiyo namba tatu. Haya, ukiacha namba tatu hiyo, vile vile wako mashaitani ambao wanatembea katika majumba. Hapa naongea kwa ujumla, kisha nitachambua mmoja baada ya mmoja. Anaitwa Amiru Tawarikhil Bait. Nyumba inatikisika, unakuwa na wasiwasi ndani ya palaliki, nyumba inatetemeka titi titi, nyumba inakuwa na vishindo, watu ndani hawaelewani. Mume akiwa nje mzuri, akirudi ndani anakuwa mbaya kama simba. Mke akiwa ofisini mzuri, akirudi nyumbani anakuwa mkali kama chui. Haya mambo yapo. Anaitwa Amiru Tawarikhil Bait. Unakabwa, wengi mmezoea kukabwa au kunigwa katika koromelo, mnasema ah, haya ni majini bana ya usiku, mashetani ya usiku. Lakini huyu anaitwa Amiru Tawariq, sio jinamizi, anaitwa Amiru Tawarikhil Bait. Anacheza na kuruka na mbawa zake kwa kila nyumba ambaye Qur'ani haisomwi, kwa kila alolala bila ya dua, kwa kila nyumba ambayo mtu alolala ambaye ana udhu, na kila nyumba ambayo haijapata barakati walfadilat wadua walqubur watawfiq za kisharifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutugaia kwa kuwasaidia jamii na watu kiujumla. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo, tuna vita ya viumbe ambao wasioonekana. Mashaitani au majini ni viumbe wasioonekana. Lau ukimwona maumbile yake unaweza ukazimia au unaweza ukaanguka. Vita hii lazima tupigane nao, na hawa ni maadui na tuwafanye kuwa maadui. Namna ya kujikinga, namna ya kujilinda, namna ya kujiepusha nayo ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola muumba haki, Mola ambaye mtoa haki, Mola mwenye kufanya haki na mwenye kufanya ukweli, huyo ambaye ndio anaweza akatusaidia. Lakini pia kutufuata sisi, ukija hapa katika sisi, miongoni mwa sisi na baadhi ya sisi, na hususan najizungumzia mwenyewe, naweza kukushauri katika ulimwengu wa mashaitani na majini, na naweza kukupa ufafanuzi insha Allah Taala, na naweza nikakupa dua hata kama utakuwa mbali, uko Ulaya, uko Marekani, uko Afrika Mashariki, uko sehemu yoyote, nitakupa ushauri, nitakupa mawazo na nitakupa tiba. Acha tabia ya kukata tamaa. Tabia hii ni mbaya sana. Waafrika wengi tuna maradhi ya kukata tamaa. Jambo dogo, basi, nimetoa hela nyingi, nimeenda kwa waganga wengi, nimezunguka sana, kadha kadha. Sio vizuri. Mbona uko hai hujafa mpaka leo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda, ahabaka Allah. Acha kukata tamaa, wala taknatu min rahmatillah, msipende kukata tamaa katika huruma za siri za Mwenyezi Mungu. Nabii Ayubu aliugua miaka 20, mapokezi mengine anasema miaka 18. Miaka 18 mtu ana maradhi. Wewe miaka 4 5 tu, miaka 6, 10, 12 ulishakata tamaa. Baada ya hapo utakufuru. Acha kwenda kwenye mizimwi, kwenye makaburi, kwenye matambiko, kwenye vibanda, kwenye uchawi, kwenye ushirikina. Ramadhani hii mimi nafanya dua na watu wanapona kwa uwezo wa Allah. Ndani ya Ramadhani kuna karama ya funga, kuna dua, kuna Qur'ani, kuna hadithi, kuna itikaf, kuna Lailatul Qadri na tiba zinaendelea. Hao waganga wa kienyeji vifungo vyao wamefunga, ofisi zimefungwa, vilinge vimefungwa. Sisi wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu jalla wa ala, tunaendelea kufanya dua na kutoa nasaha na watu wanafanikiwa kwa asilimia isiyopungua zaidi ya 150. Bitawfiqillah, bihaulillah. Usikate tamaa kabla haujafa. Usiache kusubscribe channel yetu, usiache kucomment vile vile na kuuliza ili upate kuelewa. Lakini njoo watu ambao mlioshindikana, njoeni wenye maradhi sugu, njoeni wenye maradhi yaliyoshindikana, matatizo yaliyoshindikana ndani ya Ramadhani hii na baada ya Ramadhani hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa tawfik na atakunusuru na utakuwa katika afya njema, kazi bora utapata, mke bora, mume bora, biashara bora, na maradhi yanayokusumbua ndani ya mwili wako bihaulillah, bitawfiqillah, huko huko ulipo mbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa siha njema. Namba zetu za simu utaziona hapo chini, lakini nahitaji namba moja tu. Hiyo ni namba ambayo ukipiga itapokelewa masaa 24 huwa haizimwi. Lakini chini pia utaona namba yetu ya simu na utaona pia na namba yetu ya WhatsApp.
Nataja namba ya simu ni 0744 195 195. Narudia, namba yetu ya simu ni 0744 195 195. Hiyo ni namba ya Vodacom, ni maarufu mashuhur. Ukipiga nitapokea mwenyewe au vijana wangu pia watapokea, lakini ni vyema napokea mwenyewe niweze kukupa ushauri na saha insha Allah. Mwenyezi Mungu atakunusuru, wabillahi tawfiq.